Be confused.
Sitaweza kuchanganyikiwa.
You will never be confused.
Wewe hautachanganyikiwa.
I am saying you will never be confused.
Wewe hautachanganyikiwa.
You know what to do in all seasons.
Unajua wakati wa kuja kufanya wakati na majira,
Because you have a helper.
kwa sababu uko na msaidizi.
I'm saying you have the helper.
Wewe uko na msaidizi, na huyu msaidizi
And this helper, he knows everything that you need.
anajua kile ambacho unahitaji, lakini ni wewe kumruhusu.
But you have to allow him. Hallelujah.
Amen.
Thank you for the one who brought these things. Thank you so much, because this is a demonstration.
Hii asante kwa yule ameleta hii, maana hii ni mfano.
And whoever brought this, may you prosper forever.
Amen. I receive.
Yule ameleta hii, hautakosa milele.
I receive.
And you will harvest in not even in 100 times, in 1,000 times.
I receive.
Hautavuna tu kwa mamia, utavuna mara elfu.
That is what happened when you provoke the prophets. Hallelujah.
I receive.
Hii ndio itafanyika wakati.
Ah, hallelujah. In the name of Jesus.
Amen. Amen.
And your pocket will never go dry.
I receive.
Mfuko wako hautabaki bure, hautakauka.
I don't know why. I prophesy in your life in the name of Jesus
Ninatabiri katika maisha yako kwa jina la Yesu.
that as you move out of this place,
Hata ukienda katika ofisi,
may God frustrate you with a lot of money.
Mungu akushangaze na pesa nyingi.
May God slap you with a lot of blessings.
I receive. I receive.
Mungu akushangaze na baraka nyingi.
May God send your destiny helpers wherever they are.
Mungu atume hatima yako katika mahali ya juu,
I receive.
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Oh,
Ramba zakata.
I was saying this.
Ninasema hivi,
I am carrying a luggage.
nimebeba mzigo.
Somebody stand up quickly in Jesus' name.
Mtu mtasimame kwa jina la Yesu.
Then my sister has come.
Sasa dada yangu amekuja
And she wants to help me.
na anataka kunisaidia.
So my sister, just tell me you want to help me.
Sasa dada yangu, niambie, unataka kunisaidia?
Asante, lakini nitang'ang'ana tu na huu mzigo. Meaning, I have the will to choose to allow her to help me or not.
Kwa sababu niko na uamuzi ambao ninaweza kuamua kusaidia ama hapana.
Ah! Hallelujah.
Amen.
The same with the Holy Spirit.
Wakati wa Roho Mtakatifu
And the same with God.
na pia katika Mungu.
God is so powerful.
Mungu ako na nguvu.
He is so mighty.
Yeye ni mkuu.
He knew Adam and Eve, they will eat the fruit.
Anajua Adamu atakula matunda.
But he gave them a will or a choice.
Alimpatia uchaguzi.
Hallelujah.
Amen.
So the problem with us today,
Sasa shida yetu sisi leo,
we don't want to allow the Holy Spirit to help us.
hata hatutaki kumruhusu Roho Mtakatifu kutusaidia.
The Holy Spirit is willing,
Roho Mtakatifu ako tayari,
but the church is not willing.
lakini kanisa halijakuwa tayari.
And that's why nothing is happening in the church.
Na ndio sababu hakuna kinachotendeka kanisani.
No demonstration of the power of God.
Hakuna mfano ama udhihirisho wa nguvu za Mungu.
People are coming sick, going home sick.
Watu wanakuja wakiwa wagonjwa, wanarudi wakiwa wagonjwa.
People are carrying luggages, going back with luggages.
Watu wanakuja wakiwa na mizigo, wanarudi na mizigo.
Because we have refused to allow the Holy Ghost to help us.
Kwa sababu tumekataa kumruhusu Roho Mtakatifu.
And because he's not a dictator, he can do nothing.
Kwa sababu yeye si dikteta wa kulazimisha.
Shabala. Hey, he will not do anything
Yeye hawezi kufanya lolote
until you allow him.
mpaka wakati unapomruhusu.
And when you allow the Holy Ghost,
Wakati unapomruhusu Roho Mtakatifu,
oh, when you allow the Holy Spirit,
wakati unapomruhusu Roho Mtakatifu,
you will not go looking for miracles.
hautaenda kutafuta miujiza,
You will not go looking for prophecies.
hautaenda kutafuta unabii,
You will not